Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niwatangazie rasmi juu ya nini mnapaswa kutenda. Amen. Na nilikuwa na kikao na Yesu siku ya leo, siku ya jana Jumapili. Yesu alitembea, tulikuwa na kikao tukijadili juu ya Dar es Salaam. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niwaambie, sawa? Wachungaji wenu wanapiga simu, sawa? Wakitafuta maandiko na kujitetea, sawa? Yaani wanaizidi kuitetea dhambi yao badala ya kutubu. Musa alivyoambiwa na Mungu kuhusu wana wa Israeli, akawaambia kwamba Mungu hawezi kwenda na sisi kwa sababu mna hiki na hiki na hiki na hiki. Vueni vyombo vyenu vizuri. Wana wa Israeli waliomboleza. Lakini leo wachungaji wenu hawataki kusikia. Sawa? Sasa basi, mtu anasema, wananipigia simu. Mchungaji anasema, kwani wewe Musa ni zaidi ya Yesu? Yesu ni zaidi ya Musa. Kwani tukufuate wewe? Kama Yesu ni zaidi ya Musa na hakuna haja kufuata Musa, sawa? Sasa basi, kwamba mnamuomba Yesu inatosha, sawa? Kulikuwa na haja gani ya kuwa na makanisa na kulikuwa na haja gani ya kuwepo na wachungaji au manabii? Yesu anatosha. Kila mtu anaweza kumwomba Yesu. Sasa wachungaji wa kazi gani? Na makanisa ya nini? Sawa? Hapo jiulize, ya nini? Maana kama unataka kujitetea kutokwenda kwa Musa, na mimi nakwambia hakuna haja ya kuwa na makanisa. Sawa? Kama Yesu aliweka makanisa na wachungaji na manabii, basi Musa ni nabii. Kama amekuja tena, basi mumsikilize. Sio mseme Yesu anatosha, haina haja ya kwenda kwa Musa. Basi Yesu anatosha na haina haja ya waumini kuja kanisani kwako. Sawa? Umenielewa? Kwanza ilikuwa ni kwani kwanza ilishaamriwa, nchi ilishaamriwa kwamba itapigwa, ilishatabiriwa kwamba nchi itapigwa, kwa hiyo wewe hata ukisema hakuna kitakachotokea, hamna cha ajabu. Kama nchi ishatabiriwa kwamba itapigwa, mnawatisha toba watu ya nini? Mnafanya makongamano ya nini na mnawatisha toba watu ya nini? Na kuchukua pesa za watu za sadaka za nini? Si mnyamanze? Si heri mimi niliyowaambia kwamba hakuna toba itakayojibiwa, Mungu ataipiga nchi, kuliko nyinyi mnajua kabisa kwamba itapigwa na mnaitisha watu toba na makongamano na sadaka za watu mnazichukua. Yesu anatosha, Yesu anatosha. Haina haja kumwendea Musa. Kama Yesu anatosha, watu wabaki majumbani kwao, sadaka zao wanachukua za nini? Kanisa umeweka la nini? Kwa hayo ni maneno ambayo wachungaji wenu wanawapotosha nyinyi waumini. Sawa? Amen. Kwa hiyo mimi nawaambia, sawa, kanisa lenu la Jumapili ni kanisa lisilojulikana kwa Mungu mbinguni, sawa? Na wanaoabudu Jumapili hawaingii mbinguni. Ukimwona mtu anayeabudu Jumapili ameenda mbinguni, hiyo ni neema amepewa. Neema manake ni bahati nasibu. Yaani hiyo ni eti neema, rehema amepewa. Rehema manake ni bahati nasibu, sio neema. Tofautisha neema na rehema. Na ndio maana Mathayo anasema hivi, wana wa ufalme wengi wataachwa, Wakristo wengi wataachwa kwa kujifanya wanajua sana maandiko. Kwa hiyo nadhani Mungu aliandika kila kitu kwenye Biblia. Vingine Mungu aliacha siri ili kuwapima. Rehema ni kama vile unavyocheza tatu mzuka au biko. Maelfu ya watu wanacheza watu milioni 50 au wanacheza watu milioni 100. Alafu anachaguliwa mshindi huyu mmoja. Yaani watu milioni 100 waliocheza ule mchezo wameingiza milioni 500. Alafu anatolewa mtu mmoja anapewa milioni 1. Ndio kilichopo kwenye makanisa yenu ya Jumapili. Kwenda mbinguni maana yake ni bahati nasibu, lakini mnavyotoa, mnatoa kingi sana, lakini mnatolea nani? Shetani. Hamtolei Mungu. Isaya anasema tuwaambie dhambi yenu mnayoifanya. Sawa.
Mnapenda sana utakatifu, mnapenda sana kuomba kana kwamba ni watu wenye haki, na watu mnamtafuta Mungu kwa bidii na mnafunga, sawa, na kutoa, lakini mnasema mbona hatumuoni Mungu? Mbona Mungu haonekani? Lakini kumbe mnatoa kwa matakwa yenu wenyewe, sio Mungu. Mathayo 10:13-11 anasema, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wengine hawajajaliwa kuzijua. Ndio maana Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano, na akasema, laiti mngejua kwamba manabii watakatifu waliotangulia walitamani kuyaona haya ambayo yanatokea sasa, lakini hawakupata nafasi. Sasa basi, sasa hivi nakwambia wewe ambaye unajifanya Mkristo mjuaji wakati hujui chochote kinachoendelea katika dunia hii, sawa? Sasa hivi injili imekwisha hubiriwa ulimwenguni kote. Kilichopo ni kanisa lirudi kwenye hekalu moja. Yaani hivi Yesu alipokuja, sawa, alitangaza injili, na ndio maana akatoa wanafunzi na makanisa. Injili ihubiriwe ulimwenguni kote. Sasa injili imekwisha enea ulimwenguni kote. Yesu anataka kanisa lake lirudi. Kwa injili imeenea ulimwenguni kote, kama ni kwa hila, ni kwa fitina, imeenea ulimwenguni kote. Sasa anataka kanisa lake lirudi kama mwanzo, lirudi kanisa la kwanza lile, kanisa la kwanza. Sawa. Na nani anayerudisha kanisa la kwanza? Ni Musa, yule yule aliyepewa amri zile za mwanzo na kuongoza Israeli kutoka katika Misri, ndio huyo huyo amerudi tena. Kwa hiyo Misri mliopo sasa hivi ni makanisa yenu yanayofanya mnafanya dhambi, sawa? Mnarudia dhambi zenu, sawa? Mnatoa mkizani mnamtolea Mungu, kumbe mnamtolea mnyama. Wachungaji wenu wamesoma Biblia, wamesoma theolojia, wamesoma historia, wamesoma vitabu vingi sana. Wanajua kabisa kwamba Jumapili ni siku iliyoamriwa na Mfalme Konstantini wa Roma, Warumi. Sawa? Wa Roma, sawa. Sasa basi, kwa sababu shetani alifanikiwa kuamuru watu waabudu Jumapili, na sasa shetani huyo huyo sasa anataka amtumie mnyama, sawa? Anataka amtumie mnyama, aitumie Vatikani kuweka dini moja. Kama ushasikia waishaingia mikataba, waisha saini, umeshasikia. Na ushasikia Waislamu wanalalamika kwamba serikali inasema kwamba inataka isimamie dini, ushasikia. Ndio mambo yanakuja taratibu. Umeelewa? Lakini kumbuka vitu vyote shetani huwa anaiga kwa Mungu. Sawa? Kwa hiyo kabla hajafanya hivyo, maana yake ndio maana Musa amekuwepo leo ili kuwatoa Wakristo wote huko kwenye makanisa yenu. Ninakwambia hivi, kanisa la Kisabato, Wasabato hawaamini Roho Mtakatifu, lakini kila kanisa la Kisabato lililoko ulimwenguni litatoa watu watatu kuingia mbinguni. Yaani watanyakuliwa watu watatu kila kanisa kwenda mbinguni. Lakini kanisa la Jumapili dunia nzima atanyakuliwa mtu mmoja. Na ndio maana Yesu aliniambia tulipanga unyakuo ufanyike Jumapili, lakini unyakuo utafanyika Jumamosi. Na nimekupa hesabu ya kuja kwa Kristo, unyakuo ni Ijumaa kuingia Jumamosi. Umeelewa? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nyinyi mnapoabudu Jumapili wakati Yesu anakuja kunyakua kanisa Jumamosi, mtakuwa mmefanya nini? Mtakuwa mmefanya nini? Nimeelezea maono ya makatapila yanachimba barabara, wachungaji wanaochimbia mashimo na watu wanatumbukiza vitu vyao, wanaotia tu maskini, watu wanaweka mali zao, lakini mwisho wanategemea nuru, lakini wanakutana na giza. Nasoma Isaya 59 mstari wa 8 kule. Wanategemea nuru lakini wanakutana na giza, wanategemea kwenda mbinguni lakini wanajikuta kuzimu. Japo wametoa sana na wamesali sana kwenye makanisa yao. Na unaona hata dhambi hawakemei. Unaitisha toba siku ya Jumapili, makongamano siku ya Jumapili, Bado watu hao hao hamwakemei madhambi wanayoyafanya, mnawaambia wafanye toba, muombe Mungu. Na mmesoma Biblia na mkajua kwamba Jumapili iliyoko na mnyama. Na mlisoma kwamba toka Musa mpaka Daudi mpaka Yesu anakuja alikuta Sabato ile ile. Oh, Yesu ndio Bwana wa Sabato, unaabudu siku yote. Unaabudu siku yote, kwa nini uabudu Jumapili ambayo iliamriwa na mnyama? Kwa nini uabudu Jumapili ambayo iliamriwa na mnyama? Kwa Jumapili ndio siku ya Bwana Mungu wako? Oh, Yesu alisema mimi ndio Bwana wa Sabato, akimaanisha kwamba yeye ndio aliyempa Musa sheria. Sheria zile za kuabudu siku ya Sabato, yeye ndio alimwamuru Musa, yeye ndio alimpa Musa. Kwa hiyo yeye ndio amekuja kuamua sasa hivi kwamba Jumamosi lazima watu waombewe, lazima watu waponywe, kurekebisha makosa yale ya nyuma. Ndio maana anasema sikuja kutangua Torati. Sawa? Hakuja kutangua Torati wala manabii, bali kutimiza, kukamilisha. Anasema nataka ipunguza Torati, atakuwa mdogo kwenye ufalme wa Mungu. Atakayefanya sawa sawa atakuwa mkubwa. Inafanya sawa sawa, na ndio maana nimesimama hapa kuwahukumu wote na kuwakusanya wote. Mchungaji nyie mmepewa kazi ya kuchunga kondoo, manabii mmepewa kazi ya kuchunga kondoo. Sasa Musa amekuja kufanya kazi ya kukusanya, ya kulichunga kanisa. Injili ishaenea ulimwenguni. Kwani kusoma Biblia yako, wale ambao mnajua kwamba wakati wa mwisho hekalu la Sulemani litarudi kujengwa tena, au mlikuwa mnaelewaje? Ndio sasa Musa amekuja, itakuwa na Tanzania ndio ilipewa dhamana ya kumsikiliza Musa. Yaani Tanzania ndio iwe ya kwanza kusikia kile Musa anachokisema. Na ndio maana Tanzania, Dar es Salaam itapigwa mara 7 ya nchi zingine zinazopigwa. Umesikia tetemeko Uturuki, umesikia si mafuriko China huko, si yale ni madogo. Tanzania itapigwa mara 7. Hakuna jiwe itakalosalia juu ya jiwe. Kama mnategemea kwamba yamekwisha amriwa haina shida, yamekwisha amriwa, kwa nini unakusanya sadaka za watu? Wewe Mkristo nikuulize swali. Mchungaji wako anajua kabisa kwamba Dar es Salaam inaenda kuangamia. Kwa nini anachukua sadaka yako? Anakuambia tuombee. Uone kama ni mnafiki anakudanganya. Kwa nini anachukua sadaka yako? Anakuibia na kutapeli. Alafu bado unaendelea kujenga, unaendelea kufanya maendeleo. Wakati Mungu anakuja kuondoa kila anakuja kufuta kila kitu. Kama ana huruma na wewe, kama una huruma na mali zenu, kwa nini wasimsikize Mungu anachowaambia? Kwa nini wasifanye kile wanachoambiwa na Mungu? Wanakaa wanapotosha na kuwadanganya. Bwana ananiambia, sawa, nitatimiza jambo hili kinyume na wanavyowaza. Yaani hili jambo tunalitangaza sisi kuhusu mafuriko, kuangamia kwa mji huu, Bwana atalitimiza tofauti na nyinyi mnavyowaza. Maana yake nyinyi mnawaza kwamba atakuja mafuriko, nyumba zitabaki, maji yakiondoka mtarudi kwa mtahamia. Sawa. Mtarudi kuhamia kwenye nyumba zenu. Bwana anasema sivyo mnavyowaza. Haitasaliwa jiwe juu ya jiwe. Kwa sababu mlipewa zamana, hamkutaka kuisikia. Kwa sababu yake itakuwa mara 7. Maana hakuna jiwe itakalosalia juu ya jiwe. Ndio nawaambia hivyo. Na kama ni mchungaji, ni nabii, unayajua haya, kwa nini unakusanya sadaka za watu? Kwa nini usiwaambie watu waombee jambo hilo? Una jema gani ambalo unalifanya wewe kwenye kanisa lako la kuwasaidia watu? Maana yake unawaibia wakati unajua kabisa kuna maangamivu yanakuja, kuna uharibifu unakuja, na husemi, umekaa kimya na unakusanya pesa za watu, sadaka za watu kwamba tunamtolea Mungu. Haoni kama unadanganywa? Ndio anakuambia kwamba mnamtolea mnyama. Nyinyi mnadhani mnatoa kwa Mungu, mnamtolea mnyama. Kwa hiyo yote anayeabudu Jumapili anapaswa atoke aliko. Sikiliza ninachokwambia sasa. Hii ni amri, sio ombi. Sawa. Kanisa linatakiwa lirudishwe la kwanza.
Na mimi ndio nimepewa hiyo kazi ya kurudisha kanisa la kwanza. Ni watoe watu Misri. Misri hiyo ambayo ni makanisa yenu. Lakini mfano ninaanzia Dar es Salaam. Ninaanzia kwenye nchi, kwenye mji. Kulitamka la mji. Mtakavyoliona la mji unavyoangamia na msikiza, basi manake na nyinyi mtaangamia na moto wa kuzimu kwa siku kunisikiliza. Kwa sababu naambia tokeni kwenye makanisa yenu, mnaona kwamba makanisa yenu ni bora zaidi kuliko mbingu. Kanisa la kwanza hakuna, kwa sababu hata Waroma wa Sabato hawaamini Roho Mtakatifu. Kwa kanisa la kwanza sisi ndo tumeanza kuliweka na sisi ndo tumekuja kuliweka kanisa la kwanza. Na mara tumetumwa kuja kutoa kwenye hayo makanisa yako. Unaomba toba Jumapili, unaomba toba Jumapili, unafanya kongamano Jumapili, Bado una madhambi yako. Ndio maana Mungu asema hataki kuwasikia. Hataki hata kuwasikia. Kwa hiyo kuanzia leo, wewe ambao unataka kwenda mbinguni, wewe Mkristo unataka kwenda mbinguni, kuanzia leo ninavyokuambia hivi, upo Dar es Salaam, toka kwenye kanisa lako la Jumapili, rudi kwenye kanisa la Mungu. Njoo hapa siku ya Jumamosi alipo Musa aliyetumwa kukusanya kanisa. Uko mbali, tutafanya utaratibu wa kuweka ibada online moja kwa moja. Sawa? Itakuwa online, ibada itafanyika Jumamosi, utakaa Jumamosi nyumbani kwako, ni kazini, utaomba ruhusa, utafanya ibada online na sadaka utatuma hapa kwa Mungu alipo Mungu. Unamtolea Mungu, sio kwenda kumtolea mnyama. Kuna ugumu gani kutoka huko? Kwani miaka mingapi mmekaa kwenye hayo makanisa? Zaburi anasema, enyi wanadamu, hata lini utukufu wa Mungu utafezeka kwenu? Mtapenda uongo na kufuata ubatili mpaka lini? Jueni ya kuwa nimejiteulia mtauwa, nitamsikia aniitapo. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Wengi husema, Bwana tuinulie nuru ya uso wako, Bwana tuangazie nuru ya uso wako. Kila siku mnaomba Mungu tuangazie, Mungu tuinulie, lakini hamtaki kuambiwa ukweli. Mmekuwa ni wanafiki, mnataka kuambiwa uongo. Mkisikia habari za uongo ndio mnazipenda, lakini habari za kweli hamtaki. Sasa kweli ndio inakupeleka mbinguni, uongo haukusaidii wala kupeleki mbinguni. Huo ukweli unaokataa ndio uzima wako. Kwa hiyo nyinyi si mlikuwa mnataka nizungumze kwamba kitu gani ameagizwa na Mungu hataki kusema, sisi tufanye. Na nisema kwamba wamekaa wananisikiza kwamba nizungumze ili wafanye. Sawa. Na sasa unaona ilivyo kwa tofauti. Hata ukifanya umeambiwa uje hapa. Yaani mimi ndo nitaamua kwamba wewe mchungaji, sawa, ukae uwe kuhani wapi, sehemu gani uwe kuhani. Daudi alikuwa na waimbaji wangapi? 180. Kwani hekalu likiwa moja, waimbaji hata wakiwa 200 haitoshi. Wachungaji wakawa wasaidizi haitoshi, bali kwa sababu mko kwa ajili ya matumbo yenu. Mungu aliwaita na mkaujua ukweli, lakini bado hamkutaka kusikia. Mkaamua kwenda kuabudu mnyama. Mkaabudu siku iliyowekwa na mnyama. Na Yesu amesema wakati nipo naye leo kwenye kikao, nazungumza naye, ameniambia nikazane kusambaza hivyo vipeperushi, kusambaza huo ujumbe, niongeze spidi, watu wataokolewa, watu watasikia, watu watakuja. Lakini kuja kwa watu wengi, maana kama nchi na watu milioni 5, maana itakiwa watu wote milioni 5 wamgeukie Mungu. Kama watamgeukia watu 200 katika milioni 5, bado hao 200 Mungu atawatoa nje ya mji, wataangamia milioni 4 na laki 8. Umenielewa?
Kama watu ni milioni 1 wamekuja hapa amewatumia, basi awatumia Mungu atawatoa nje. Watu 990,000 wataangamia, kwa sababu wanaotii ni wachache kuliko wasiotii. Wangekuwa wanaotii ni wengi kuliko wasiotii, yani wanaotii ni 700, wanaotii ni milioni 7 au milioni 8, wasiotii ni milioni. Hapo Mungu anaweza kusamehe. Na mimi nasema hivi, Bwana amesema jambo hili atalitimiza ili nabii ajulikane kwenu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Ukitaka hutaki kuja mpaka uone yakukute ndio useme kweli yule ni Musa, kweli nabii alitabiri, ndio uje. Umechelewa. Ni heri ungekuja kabla hajakukuta. Ikiwa unapenda mali zako, unapenda vitu vyako, maana yake utii kuja. Na kama ni mchungaji hutaki kutii, mwezi wa 5 usiondoke. Kaa hapa hapa Dar es Salaam. Sawa. Na mkiona mafuriko yametokea, wachungaji hao, wachungaji wenu ambao ni wabishi kuja hapa, ni mkiwakuta wako online WhatsApp, sawa, mjue wamekimbia. Mwatafute walipo, mshughulike nao, kwa sababu waliwaambia kwamba itatokea, afu wao wakakimbia kwa siri. Mimi ni nabii, ninazungumza, sawa. Wasikutie ujasiri wa kukutia moyo wa kijinga wakati wao watakimbia. Mimi nabii nakiongea linatimia. Musa aliongea na Mungu katika mlima wa Sinai wakati ule. Leo Musa anaongea na Mungu uso kwa uso mbinguni kwenye kiti cha enzi, sio Sinai tena. Musa alitembea na fimbo ya chuma, ile fimbo uliyoiona ya kuwachunga mataifa, kumpiga Farao. Sasa hivi Musa anaongea na fimbo ya kinywa cha neno la Mungu, na tunaipiga dunia sasa hivi, na ndio dunia inapigwa sasa. Tanzania itakuwa ni zaidi. Kuna wachungaji na manabii wameenda kwa waganga ili mkakusanyike kwenye makanisa yao, na wamewatia upofu. Sasa hiyo kazi Mungu ameshanielekeza jinsi ya kushughulika nayo, kushughulika na makanisa ya hivyo, kushughulika na wachungaji wa hivyo, kushughulika na manabii wa hivyo ambao wamewapofusha watu, ambao walienda kwa waganga ili watu waje kwenye makanisa yao. Maanake hawawezi kutoka bila nguvu ya Mungu. Lakini Mungu ametupa maelekezo ya kuwatoa huko. Tufanye maombi gani ili watoke huko, wasikie sauti ya Mungu. Rudi kwenye kanisa la Kristo la kweli. Toa katika kanisa la Kristo la kweli. Mchungaji wako atakupeleka mbinguni. Kasome Biblia yako. Walimwambia hivi Yesu, Musa alituamuru tutoe hati ya talaka kwa wake zetu. Yesu aliwaambiaje? Aliwaambia hivi, Musa aliwaamuru kwa sababu mlikuwa na shingo ngumu, kwamba mlikuwa hamwezi kuishi bila kutoa talaka. Ndio maana Musa aliwaruhusu. Kwa kitendo cha Musa kuwaruhusu, maana yake Mungu amewaruhusu. Yaani Musa aliporuhusu, maana yake Mungu amewaruhusu kupitia Musa. Na ndio maana nakwambia kwamba mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gizani waliofungwa, kuwatoa wale waketi gizani katika nyumba za kufungwa. Mlioketi gizani katika nyumba za kufungwa, hizo nyumba za ibada mnazoabudu, kuwafunua macho, kuwaeleza ukweli. Anasema kuwa uwe agano la watu. Kwa mimi ndio agano. Nyie mnaohangaika kusema tunatafuta agano, tuliendea agano, sijui agano, tumeliacha agano, mimi ndio agano. Na mmeshalikataa agano, mmekataa kuja. Agano la watu na nuru ya mataifa. Sio nuru ya taifa, nuru ya mataifa. Maana yake ninachokuambia kwamba ni Musa, uelewe. Unapokataa, nasema hivi, nitasimama siku ya hukumu. Kama Musa aliwaamuru watoe hati ya talaka Na Mungu akakubali swala hilo, na hakuna kwenye sehemu ulisikia kwamba mtu alienda kuzimu alishtakiwa kwa kutoa hati ya talaka kipindi hicho, kabla Yesu hajaja kuambia kwamba hii ilifanywa kwa sababu hii, lakini haitaki kuacha. Sawa? Umeelewa? Basi ndio hicho ninachokwambia. Anasema sikia. Sikia. Mstari wa 4 anasema hivi, hata zimia wala hata kata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani na visiwa vitangojea sheria yake. Hata atakapoweka hukumu duniani. Maana yake hapa nimeshakwisha wahukumu. Kitendo cha kuja na kuwaeleza nimekwisha wahukumu. Kutii ni bora kuliko dhabihu, ukisikia ukafanya ni bora. Maana yake nimeshatoa hukumu. Yaani maana yake ndio kama nilivyokuwa nimesema mara ya kwanza. Umekuta kiwanja cha mtu kiko wazi, unakatisha pale, unaona kama ni njia ya kupita kwa sababu mwenyewe hajajenga au ameacha. Watu wasipate tabu kuzunguka, kuzunguka, ameamua tu kuachia shortcut watu wapite hapo. Lakini mwenyewe anapoamua sasa kuweka kibao kwamba sasa nataka nijenge au sasa nataka niweke ukuta hapa, watu wasipite hapa, hii sio njia. Wewe ukilazimisha kupita unafanya fujo kwa sababu umeshawekewa kibao kwamba usipite hapa, au umeshawekewa kibao usikojoe hapa. Unapoendelea kukojoa maana yake unatafuta ugomvi, maana yake ni ukorofi. Ndicho mnachokifanya sasa. Sasa hivi nimeshakuja kuwaeleza, maana yake mnatakiwa sasa ni kuchukua hatua, sio kuanza kujiletea maneno ya kujifariji. Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu, nitaangamiza dunia kwa maji. Mungu alimwambia Nuhu, nitaangamiza dunia kwa maji. Nuhu akaamini kwa imani, akaanza kuhubiri. Mungu akamwambia hivi, tengeneza safina kwa sababu maji yanakuja, tengeneza meli. Nuhu akafanya kazi ya kutengeneza meli kwa imani. Hakusubiri maji, hakusubiri mvua inyeshe. Alisikia Mungu anachomwambia, akaenda akahubiri huku anajenga safina. Sawa. Kwa sisi tumepewa kazi ya kufanya, tumeifanya. Na sasa tumeambiwa wahabarisha watu. Sawa. Wakati nawaambia watu wauze vitu, maana yake mimi nimeshauza. Yaani mimi ndio nimeshakuwa wa kwanza kuchukua hatua. Na mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuondoka. Umeelewa? Sio nakwambia mafuriko yanakuja mji utaangamia. Sasa nabii unafanya nini? Sina cha kufanya. Cha kufanya, anayeamini atamuuzia asiyeamini. Sawa. Anayeamini ataondoka, atamwacha asiyeamini. Full stop. Hatukulazimishi. Kwa hiyo hilo ni agizo. Yaani nyinyi wachungaji ambao mmepewa dhamana na Mungu kumwendea Musa, mnakataa kwa viburi. Ndio maana Mungu ametumia watu wengine kuhakikisha habari inasambaa kwa watu wote. Habari inasambaa kwa mji mzima. Ndio maana umeona hiyo video ambayo ina trendi ya kuuza, na wengine wakakasirika kuona hiyo video, wakaamua kuinua vikundi vyao kuanza kusema, kutoa maneno machafu kwamba akamatwe. Kwa nini anatangazia watu kuuza? Unadhani ukinikamata ndo mafuriko hayatakuja au ndo unaongeza hasira ya Mungu? Au subiri sasa, ulitaka serikali ndio ikwambie uza. Sasa mimi nasema uza, sio lazima. Ikiwa unaamini nabii utafanya, ikiwa uamini manabii kaa hivyo hivyo, hujalazimishwa. Na si kanisa langu tu, ni kwa watu wote wanaoamini.